Swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, ili uweze kwenda chuo kikuu ni lazima uwe na ufaulu unaostahiki. Na ufaulu huu unategemea jinsi ambavyo wanafunzi wametengenezwa, wanafunzi wamejengwa kuanzia ngazi ya msingi hatimaye sekondari, A level na O level. Mheshimiwa Spika, hali ya ufaulu ndani ya mkoa wa Lindi ni mbaya, ni mbaya. Mkoa wa Lindi umekuwa bila kuzungusha, umekuwa wa mwisho katika ufaulu. Kwa misingi hii, kuwa wa mwisho si tatizo. Unaweza ukawa mwisho katika mazingira ya kufanya vizuri, lakini unaweza kuwa wa mwisho katika mazingira ya kufanya vibaya. Sasa kwa kuwa Lindi tumekuwa wa mwisho katika mazingira ya kufanya vibaya, je, serikali ina mpango gani wa kuangalia changamoto zilizojitokeza ndani ya mkoa wa Lindi mpaka kuwa wa mwisho? Na hii itapelekea kwamba kama Mheshimiwa Waziri husika akija na kuangalia nini changamoto zinazokabili mkoa wa Lindi kuwa wa mwisho. Namuomba Mheshimiwa Waziri atengeneze ziara ili aje atambue changamoto zinazokabili mkoa wa Lindi, pamoja wanalindi wenyewe wameshakaa vikao vya mkakati kuangalia changamoto hizo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Lindi ya mwisho, unasemaje Mheshimiwa?
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimpongeze mama yetu Mama Salma Kikwete. Hakika amekuwa mama mpambanaji sana kuhakikisha elimu inasonga mbele kwa watu wote. Mheshimiwa Spika, naomba tuchukue jambo hili, na ni kweli Lindi imekuwa haifanyi vizuri, na ndio maana hapa kipindi cha katikati ofisi ya TAMISEMI kuona hivyo, niliweza kumtuma naibu wangu waziri wa Itara, alienda mkoani Lindi kwa ajili ya kutembelea miongoni mwa shule mbalimbali na mambo mengine. Lakini hata hivyo, lengo letu kubwa ni kuboresha shule zile, kwanza mazingira yawe rafiki zaidi, na ndio maana maombi ambayo Mama Kikwete naye aliyaomba hasa katika shule mfano kama ile Lindi Sekondari. Ndio maana hata kipindi cha sasa hivi hapa tutaenda kuifanyia ukarabati shule yote ya Lindi Sekondari, lakini sio Lindi Sekondari, isipokuwa kuzipitia shule za Lindi kuziweka katika mazingira rafiki. Hata hivyo, mimi mwenyewe nitafanya ziara maalum mkoani Lindi kwa ajili ya kuhakikisha jinsi gani tunafanya kufanya mkoa huu sasa uinuke kielimu, na ndio maana hata katika mgao wa walimu kipaumbele chetu sasa hivi tunaona kwamba jinsi gani hata baadaye tupeleke walimu wa kutosha, na hata uhamisho wa walimu katika mkoa wa Lindi hivi sasa tumesimamisha katika mkoa ule kwa lengo kubwa kwamba mkoa huu tuweze kupromote uweze kuwa katika hali nzuri. Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya nyongeza, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Lindi ya mwisho, mikakati ya wizara.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mama yangu Salma Kikwete. Kwanza na mimi nimpongeze sana Mama Salma Kikwete kwa kazi nzuri ambayo anaifanya katika kuhakikisha kwamba elimu inasonga mbele na hasa kwa mtoto wa kike. Na Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swali lake pamoja na majibu mazuri ambayo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ameyazungumzia kuangalia miundombinu, nami ni mwahidi Mheshimiwa Mama Salma Kikwete kama Wizara ya Elimu ambayo kazi yetu ni kuweka sera ya elimu na kuhakikisha kwamba viwango vya elimu vinafikiwa, tutafanya ukaguzi maalum katika shule za mkoa wa Lindi ili tuweze kubaini changamoto ambazo zinapatikana na tuweze kuchukua hatua mahususi kuhakikisha kwamba mkoa wa Lindi unainuka katika ufaulu kwa wanafunzi ambao wanasoma katika shule za sekondari na shule za msingi.